Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Chato, kijiji cha Mapinduzi mkoani Geita, kupitia kikundi cha kina mama wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Mapinduzi kiitwacho Mwangaza, kimepiga kambi katika shule ya msingi Miembeni kusaidia kutoa huduma ya chakula kwa mafundi waliopo wanaoendelea na ujenzi wa vyumba vya madarasa. Christina Asa Magoti, katibu katika kikundi cha Mwangaza, kwa kushirikiana na mwenyekiti wao maarufu kwa jina la Mama Haluna, wakiwa katika shule hiyo kuhakikisha kuwa wanasaidia kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa, wamesema kuwa.
Kwa majina naitwa Christina Arthur Magoti, ni katibu wa kikundi cha Mwangaza akina mama Mapinduzi. Lengo ni kwamba akina mama wote wanatakiwa wahamasike kushirikiana na wenzao katika jamii katika kuleta maendeleo. Sio lazima ni yale, lakini ukijituma kwenye ule moyo wa kujituma na maendeleo yanakuwepo. Kikundi chetu msingi wetu mkubwa ni kuhamasisha maendeleo kwa kina mama katika kuleta maendeleo katika jamii zetu. Tunajivunia ushirikiano tulionao baina ya walimu wa shule ya msingi Miembeni, kata ya Mapinduzi na wanakijiji wa kina mama ambao wanajitolea katika shughuli za maendeleo.
Jina maarufu naitwa Mama Haruna, ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama Mwangaza. Mwangaza unakuhamasisha, tunaonyesha ushirikiano hata Watanzania wengine wajifunze. Yaani unapotuona tuna mshirikiano, tumeshirikiana na kijiji na walimu wetu, ndio tuko hapa. Tunaitikia wana kijiji, tulichangia hilo wazazi tulichangia hilo boma hili na ile, tuko beka kwa beka, tuko beka kwa beka na walimu wetu.
Spesioza John kwa niaba ya wanakikundi cha Mwangaza amesema kuwa wamehamasika kufika katika shule ya msingi Miembeni kuhudhuria kutoa mchango wao kuhakikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa haurudi nyuma.
Mimi kwa jina naitwa Specioza John Elikana Doma, natokea katika kijiji cha Mapinduzi. Mimi kwa siku ya leo tumekuja hapa kama wakina mama cha kikundi cha Angaza. Tumekuja kufanya kazi kwa ajili ya uzinduzi wetu wa jengo hili la shule yetu ya Miembeni. Nimehamasika kuja kuangazia Miembeni hapa kwa sababu ya shida iliyopo kutokana na wanafunzi wetu wanavyoteseka. Yaani hamasa yangu kwa kweli siku ile ya harambee tuliyokuwa tunaifanya, watoto walipojitokeza kwamba shule hii na watoto walemavu, kwa kweli akina mama tulilia sana tuliokuwa hapa. Ndio maana tukaamua tuunde kikundi ili angalau tuweze kusimamia hili jengo liishe kwa haraka ili watoto wetu waweze kupata eneo la kusomea.
Chacha Masiku, katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Ludete, amesema kuwa wapo hapo katika shule ya msingi Miembeni kwa ajili ya uhamasishaji wa ujenzi wa shule hiyo.
Kwa majina naitwa Chacha Masiku, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Ludete, wilaya ya Geita. Tuko hapa shule ya msingi Miembeni, tuko kwa ajili ya kazi maalumu ya uhamasishaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tumejikita hapa kwa sababu ya wingi wa watoto na vile vile kuna kitengo cha elimu maalum. Tunataka tujadili, tuangalie namna ya kumaliza changamoto za ukosefu wa vyumba vya madarasa. Baadaye tutahamia sehemu nyingine. Mwitikio ni mkubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuonesha ufanisi pamoja na umoja, kwa sababu bila umoja mambo hayaendi.
Paul William Mashauri, mwenyekiti wa tawi la Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Mapinduzi, amesema kuwa wanatekeleza zoezi la ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Paulo William Mashauri, ni mwenyekiti wa tawi Chama cha Mapinduzi tawi la Mapinduzi. Niko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuko hapa shule ya msingi Mwembeni kuwasaidia vijana wetu. Kujivunia kwangu, kwanza nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kitaifa, kwa sababu haya maagizo ndiyo anayeyatoa kichama. Niko hapa kwa kumwakilisha yeye kama yeye.
Mwalimu Maide Hemedi, mjumbe kamati ya shule na kaimu mwenyekiti kamati ya shule, amezungumzia mbinu za ushirikishwaji wazazi katika kutatua changamoto na kusema kuwa.
Kwa majina naitwa Mwajuma Idi Hemedi, ni mjumbe wa kamati ya shule ya msingi Miembeni, pia ni kaimu mwenyekiti wa kamati ya shule msingi Miembeni. Kamati ya shule tunajitahidi sana katika uhamasishaji wa kina mama, na pia tunahamasisha walimu ambao wana ile kuzembea zembea, tunakaa pamoja, tunajadili pamoja kuhusu miundombinu. Pia na wazazi tunawahamasisha sana ili kuendesha miundombinu wetu katika ujenzi wetu wa madarasa, vyoo, Upandaji miti pia na mazingira yakae safi. Mbinu tunazozitumia katika kuhamasisha wananchi au kina mama pia na wazazi wenzangu, huwa tunawaita katika vikao, tunakaa pamoja, tunajadiliana kuhusu miundombinu, na baada ya hapo tunakuwa na maazimio mazuri na michango inachangika vizuri bila tatizo, na tunapeana ushirikiano mzuri sana katika kazi hizi za miundombinu. Kwa mwezi tunakaa vikao vyetu mara tatu. Kikao cha tatu hicho ni cha wazazi, kuwaita, tunakaa nao kwa kuhamasishana. Baadhi ya kukaa nao tumekubaliana wote kwa pamoja, tumeinua jengo la vyumba vitatu vya madarasa, pia tumeinua vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja mwalimu mkuu.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mapinduzi Hamisi Abdu amezungumzia shughuli ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na kusema kuwa
Kwa jina naitwa Hamisi Abdu Mpenda, mwenyekiti wa kitongoji Mapinduzi B Mapinduzi. Nimefika hapa kujumuika na wanachama wenzangu nikiwa ni mwenyekiti na mimi pia wa kitongoji hiki, kuunganisha nguvu kwa wito ambao tulianza tarehe 8 hiyo, tukaazimia kila mjumbe aliye jumuiya ya wazazi kuhusika hapa kushughulika na mambo ya nguvu kazi ya maendeleo ya kishule. Shule hii imekuwa kweli katika hali pita nyuma ilikuwa si nzuri, jua kali, wanafunzi wanapata shida, upepo mwingi. Lakini baada ya kupata wito huu na kujituma kuelekeza jamii na wanachama pia wakiwemo jumuiya ya wazazi, wameitikia kwa wingi na kujitoa walichonacho, mwenye kuku, mwenye mbuzi, mwenye kila kitu alichonacho na kadhalika, kwa sababu wamejitoa kweli kwa wingi.
Geita TV haikuishia hapo, pia ilijikita kumtafuta mwalimu mkuu wa shule ya msingi Miembeni, Mwalimu Martin Mashine, kuzungumzia jitihada zinazofanywa na Umoja wa Chama cha Mapinduzi katika shule yake kutatua kero inayoikabili shule hiyo.
Naitwa Mwalimu Martin Mgongoti Mashine, ndio mwalimu mkuu wa shule ya msingi Miembeni. Ilianza 2007. Ilikuwa na idadi ya wanafunzi 700. Mpaka sasa hivi shule ya msingi Miembeni ina wanafunzi 2093. Kwa kweli shule ya msingi Miembeni kama nilivyosema kwamba ina watoto wengi, ina mapungufu ya miundombinu. Ina vyumba 6 vya madarasa na mahitaji ni vyumba 46. Ina maana tunapungukiwa vyumba 40. Kwa hiyo hii inapelekea taaluma ya shule kushuka kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu. Unakuta watoto darasa moja watoto wanakaa watoto zaidi ya 200. Namna ya kuwafundisha vizuri watoto inakuwa na shida kwa walimu. Kwanza kabisa, ndugu mwandishi, mimi nimefika hapa mwezi wa 6 mwaka huu. Nimehamia hapa. Baada ya kuhamia hapa nikakuta changamoto ya miundombinu. Nikahamasisha wazazi. Tukakubaliana na wazazi, wazazi wakaleta tofali kwa kubeba vichwani na kuwashawishi. Pamoja na kushirikiana na chama na serikali, ndio unaona majengo haya yanainuka. Kwa wazazi wamehamasishwa, nimewahamasisha, tumeshirikiana na walimu pamoja na kamati ya shule, ndio maendeleo hayo unayoyaona hapa yanayojitokeza.
Mnamo Novemba 8 mwaka huu, jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi wilayani Chato kupitia kijiji cha Mapinduzi walifika shuleni hapo kwa zoezi la upandaji miti na kulazimika kufanya harambee kutatua changamoto ya uhaba wa vyumba vya madarasa. Mtazamaji wa Geita TV, tupo Chato, kijiji cha Mapinduzi mkoani Geita, na tumefika shule ya Miembeni kuona jitihada zinazoendeshwa na Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na wazazi. Mwitikio ni mzuri na tumeona sasa mafundi wanaendelea na ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Mahitaji ni vyumba 40 na sasa kuna vyumba 6 tu vinavyotumika. Ni jambo la kujiuliza kwamba tunatakiwa tufanye jitihada zipi kwa ajili ya kuokoa taifa letu. Mimi ni Kasmir Mbasa na hii ni Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.